Huyu niombe ndugu au mzazi wa bibi harusi aliyeandaliwa na apewe maiki aseme.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu mimi naitwa Habeli Elia Ngomai, namtoa mtoto huyu aolewe, mtoto huyu Pendo aolewe na Henry Ngosi.
Asante sana, vigelegele jamani. Tafadhali funua shera ili uweze kumuona vizuri na kumtambua kama ndiye. Nikuombe upige hatua tatu au nne Bwana Henry kukaribia pale kwenye Nikuombe umfunue shera uone kwamba ndiye Pendo au hawa wamekutengenezea kinamna. Mfunue shera, nakupa ruksa, mfunue shera kwa vizuri kabisa, kwa madaha. Wow. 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 Watameza mate tu. Ongea.
Huyu ndiye mchungaji haswa.
Huyu ndiye haswa. Mpokee haki. Anayo sababu ya haki kuzuia wasiungamanishwe pamoja kihalali, na aseme sasa. Kama yupo anasema jamani, Henry, jamani, jamani Pendo, na aseme sasa. Mpaka kule nje na useme. 1, 2, 3, sekunde zinaenda haraka. Kwa kuwa hupo na unyamaze milele. Na unyamaze milele. Oh, mimi nilikuwa nimemtangulia kumuona, na unyamaze milele.
Amina.
Umeshachelewa. Kwenu wote wawili, kama mtakavyojibu katika siku ile kuu ya hukumu ya kutisha, wakati siri zote za mioyo ya wanadamu zitakapofunuliwa. Nataka jibu kutoka kwenu ninyi nyote wawili, kama yeyote kati yenu anayo sababu yoyote ya kuwazuia msiungamanishwe pamoja kihalali katika hali takatifu ya ndoa, na aseme sasa. Kwa maana tufahamuni wazi kuwa wowote watakaoungamanishwa pamoja kwa njia nyingine yoyote iliyo kinyume na neno la Mungu hawaungamanishwi na Mungu, na wala ndoa yao si halali. Kati yenu wawili, Henry na Pendo, labda baadaye ukasema kama una sababu yoyote unaweza kusema. Kimya. Jamani, si ni kimya? Hey. Kimya, wanasema mchungaji endelea. Nasema, hey. Asante sana. Henry, unakaribia kufanya uamuzi ulio safi na kiapo cha uaminifu kitakachokugharimu majukumu mazito na ya kudumu. Mwanamke uliyemchagua sasa atakuwa mwenzi wa maisha yako, mrithi pamoja nawe katika mali zako na malikia wa nyumba yako. Hakuna njia nyingine ambayo ungeweza kuweka upendo kwake. Anaachana na kufungamana na nyumbani kwao pamoja na uhusiano wa marafiki. Yote haya ili kushiriki pamoja nawe furaha na huzuni za maisha. Pamoja nawe atakaa na kwa ajili yako ataishi. Henry, je, unamchukua mwanamke huyu kuwa mke wako wa ndoa, mukaishi pamoja katika hali takatifu ya ndoa kufuatana na maagizo ya Mungu? Utampenda, utamheshimu na kumtunza katika hali zote za maisha, na kuwaacha wengine wote na kushikamana naye peke yake mpaka kifo kitakapowatenganisha? Kama nilivyosema, ndiyo nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Amen. Pendo, nawe pia unaingia katika majukumu mazito. Yeye anayekwenda kukuoa anatazamia kutoka kwako faraja wakati wa majaribu. Tabasamu yako na iwe kama siku inayong'aa kwake. Sauti yako iwe kama mziki mtamu. Juhudi na iwe utajiri wake mkuu. Midomo yako iwe mshauri wake mwaminifu, na maombi yako yawe wakili asiyeshindwa katika mahakama ya mbinguni. Pendo, je, unampokea mwanaume huyu kuwa mume wako wa ndoa, mukaishi pamoja katika hali takatifu ya ndoa kufuatana na maagizo ya Mungu? Utampenda, utamheshimu na kumtii katika hali zote za maisha, na kuachana na wengine wote na kushikamana naye peke yake mpaka kifo kitakapowatenganisha? Kama ndiyo, sema ndiyo, nitafanya hivyo.
Ndiyo, nitafanya hivyo.
Wow. Hebu simama ucheze kidogo jamani. Wow. Ah, basi basi basi. Asante, asante. Asante, asante. Asante, asante.
Mimi Henry,
Ninakuchukua wewe Pendo kuwa mke wangu wa halali wa ndoa na kuishi nawe tangu sasa na kuendelea katika hali zote za maisha, katika mema na katika mabaya, katika utajiri ama umasikini, katika ugonjwa na katika afya.
ninakuchukua wewe Pendo kuwa mke wangu wa halali wa ndoa na kuishi nawe tangu sasa na kuendelea katika hali zote za maisha, katika mema na katika mabaya, katika utajiri ama umaskini, katika ugonjwa na katika afya.
Nitakupenda, nitakutunza muda wote tutakapokuwa wahai.
Nitakupenda, nitakutunza muda wote tutakapokuwa wahai.
Daima nitakupenda kama Kristo alivyolipenda kanisa lake.
Daima nitakupenda kama Kristo alivyolipenda kanisa lake.
Hivyo ninakuahidi uaminifu wangu.
Hivyo ninakuahidi uaminifu wangu.
Wow. Bwana Henry, unamwahidi nini? Pendo, unamwahidi nini? Na sisi tushuhudie, mimi nishuhudie na mkutano ushuhudie. Unamwahidi nini? Wow. Jamani. Jamani, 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 jamani. Wow. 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 Pete Ni mviringo kabisa. Jamani, mambo mengine jamani, na ninyi mliyepoteza pete nyie, wengine zimepasuka, kanunueni Jamani, ni ya mviringo. Wao ni upendo unaozunguka, mambo safi. Yani we ni mate tu na meza. Asante sana bwana Henry, nikupatie sasa. Afadhali. Wewe kweli umeshajua. Naomba sasa Henry afanye kazi moja. Hebu basi angalia mkono. Nani msaidie mkono wa kuvisha pete? Mpe Henry ndo anapata mic hapo. Henry ndo anapata mic hapo nyie. Ehe. Haya, onyesheni mkono. Pambe, saidie mkono wa kuvisha, asije kamfisha mkono mwingine. Pambe, msaidie mkono wa kuvisha pete bwana. Ndo huo eh? Ndo huo eh? Wow. Haya, mshike mkono bwana. Petri, sema nami maneno haya. Sema, kwa pete hii
Kwa pete hii
ninakuchukua wewe Pendo kuwa mke wangu wa ndoa tangu sasa na kuendelea, na ninakuahidi uaminifu wangu.
ninakuchukua wewe Pendo kuwa mke wangu wa ndoa tangu sasa na kuendelea, na ninakuahidi uaminifu wangu.
Visha pete ndugu yangu. Wow. Weka pete. Aya, Pendo, wow, wow. Yes. Asante sana. Shike mkono muinue. Shike mikono muinue. Yes. Wow. Bwana Yesu asifiwe. Naomba maiki iende kwa bibi harusi. Pendo, useme nami maneno haya. Sema, mimi Pendo ninakuchukua wewe Henry
Mimi Pendo ninakuchukua wewe Henry kuwa mume wangu wa halali wa ndoa
kuwa mume wangu wa halali wa ndoa na kuishi nawe tangu sasa na kuendelea katika hali zote za maisha, katika mema na katika mabaya, katika utajiri ama umasikini, katika ugonjwa na katika afya, nitakuheshimu, nitakutii muda wote tutakaokuwa hai.
na kuishi nawe tangu sasa na kuendelea katika hali zote za maisha, katika mema na katika mabaya, katika utajiri ama umaskini, katika ugonjwa na katika afya. Nitakuheshimu, nitakutii muda wote tutakaokuwa hai.
Daima nitakutii kama Kristo alivyo,
Daima nitakutii kama Kristo alivyo,
kama kanisa limtiivyo Kristo.
kama kanisa lilivyomtii Kristo.
Hivyo ninakuahidi uaminifu wangu.
Hivyo ninakuahidi uaminifu wangu.
Haya, unamwahidi nini uaminifu wako Pendo? Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri kwa kweli nilivyoiona ile na hii ni kama mashindano fulani, lakini ni katika eneo moja. Safi kabisa. Pendo mbele ya mkutano huu, maana hamwezi kuona ndani ya moyo wake, lakini kwa pete hii anathibitisha kwamba upendo wake kwa Henry umezunguka, hauna mwisho, hauna mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Huku moyoni anasema nipe pete nimvishe nimpendaye, na mimi nasema sawa, chukua umvishe umpendaye. Asante sana, mvishe umpendaye. Wow. Pendo, sema pamoja nami maneno hii. Sema kwa pete hii ninakuchukua wewe Henry kuwa mume wangu wa kunioa tangu sasa na kuendelea, na ninakuahidi uaminifu wangu.
Kwa pete hii ninakuchukua wewe Henry kuwa mume wangu wa kunioa tangu sasa na kuendelea, na ninakuahidi uaminifu wangu.
Mvisha pete. Safi Bwana Henry, safi Bwana Henry, safi. Wow. Haya. Yes. Haya. Wow. Jamani, jamani, pole pole, Henry anataka kuoa. Msituletee mabomu hapa. Kumbukumbu kwenu ninyi wawili kuhusu viapo mlivyofanya leo hii, kila mmoja kwa mwenzake, na ishara madhubuti ya upendo.